Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tunaendelea na somo letu la ukuaji wa kiroho na hii ni sehemu ya sita, Spiritual Growth, sehemu ya sita. Na msingi wa somo letu unatokea kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Katika somo lililopita tuliona kuwa ukuaji wa kiroho unahusisha fikra. Ukisoma Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kuifuatisha namna ya dunia hii ni kufanyika katika fikra, au kuifuatisha namna ya dunia hii kunafanyika katika fikra. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Hapa anasema tuliyatimiza mapenzi ya mwili, yani ya nia. Tunapozungumzia nia, tunazungumza eneo la fikra au ufahamu. Kwa hiyo mapenzi ya mwili tuliyoyatimiza yalikuwa katika fikra zetu. Tamaa za miili zipo katika nia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tumeona kuwa tamaa za mwili zinatimizwa katika ufahamu. Kwa hiyo kuenenda kwa Roho pia kunafanyika katika ufahamu. Tamaa za miili yani za nia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mashindano ya mwili na Roho yanafanyika katika nia. Tunarudia tena, nia inahusisha eneo la ufahamu, akili, hisia, fikra na maamuzi. Ukiendelea Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Maongozi ya Roho pia yanafanyika katika nia. Nia inaunda nafsi. Mahali pengine kwenye Biblia hii misamiati miwili imetumika kwa mabadilishano, nia na nafsi. Kwa hiyo kuenenda kwa mwili na kuenenda kwa Roho vyote vinafanyika kwa nafsi ya mtu. Angalia hapa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini pia ukisoma Efeso sura ya 2 mstari wa 3, ambapo ukirudia hapo unasema, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Neno tabia lina maana ya asili. Tulikuwa kwa asili watoto wa hasira kwa sababu tulivyoyatimiza mapenzi ya mwili, yani ya nia. Kwa hiyo matendo ya mwili pia hufanyika katika nia. Mtu yeyote anayenenda katika mwili ni matokeo ya mwili wake kuitikia tamaa za mwili katika nia. Kilichopo katika ufahamu au fikra za mtu ndicho kinachoendeshwa na mwili wake. Kwa hiyo kuenenda katika mwili hakupo katika mwili wa damu na nyama, kupo kwenye nia. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kufanywa upya kwa nia kunafanywa na Roho wa Mungu kupitia neno la Mungu. Kinachofanywa upya ni fikra au ufahamu.
Kuifuatisha namna dunia hii hakuna maana ya jinsi dunia inavyofanywa vitu, mfano kuvaa, kuongea, kutembea na kadhalika. Hapana. Kuifuatisha namna ya dunia hii ina maana kuifuatisha namna ya dunia inavyofikiri. Fikra za dunia ni fikra za mkuu wa uweza wa anga, yani shetani. Tendo lolote unaloliona ulimwenguni ni matokeo ya fikra. Ndio maana eneo la kwanza lililopaswa kubadilishwa sio jinsi unavyoenenda katika mwili, bali jinsi unavyofikiri. Hii ndio sababu Mungu ametupa fikra zake katika jinsi ya neno logos la Mungu. Huwezi kuenenda katika Mungu au katika roho, katika mwili kama fikra zako hazijaathiriwa na fikra za Mungu. Kwa hiyo uzinzi, uasherati, uchawi, ibada ya sanamu, ulevi, hasira, chuki, husuda na kadhalika, hivi vyote ni matokeo ya fikra na namna hiyo. Ukitaka kutibu matendo mabaya katika mwili, unaanza na fikra. Fikra zikipona, mwili umepona. Mathayo 15 mstari wa 11. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najis, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ni kitu kipi? Mathayo 15:17-20. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, husuda na uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Neno moyo limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani kardia, lenye maana ya moyo kama kiungo kinachosukuma damu, lakini katika muktadha wa Biblia limetumika kueleza eneo linalohusisha na hisia, fikra, ufahamu, shauku, matamanio, akili na kadhalika. Kwa ujumla wake, hilo neno ambalo katika maeneo mengi ya Biblia limetafsiriwa kama nia. Kwa mfano, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atajumuisha yaliyostirika ya giza na kudhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Wakolosai 2:2, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa ufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Hilo neno moyo na mioyo katika muktadha wa kibibilia hayana maana ya kiungo kinachohusika na kusukuma damu. Limetumika kutafasiri utu wa ndani, yani mtu ambao ni nia. Kwa hiyo kila wakati unaposhughulikia matendo ya mwili kwako mwenyewe au kwa mtu mwingine, eneo la kwanza kushughulikia sio nidhamu ya mwili kutokufanya matendo husika, bali fikra zako. Hapo ndipo panapoleta nafasi ya neno au logos. Yohana 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Waefeso 5:26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ufahamu wa mwamini unasafishwa kwa neno la Mungu. Kadri fikra zako zinavyoathiriwa na fikra au neno la Mungu, ndivyo ufahamu wako au fikra zako zinavyokuwa safi, kupelekea matendo yako na maneno yako kuwa safi. Neno la Mungu pekee ndio lina uwezo wa kusafisha ufahamu wa mtu. Sio kazi ya damu ya Yesu kusafisha ufahamu. Ufahamu unasafishwa na fikra za Mungu. Kwa hiyo matendo ya mwili hayatatuliwa kwa kukemewa, kuombewa, kufunga, nidhamu ya mwili na kadhalika. Utatuzi wa matendo ya mwili kwa mwamini ni elimu ya Kristo. Kadri unavyoupa ufahamu wako elimu ya Kristo, ndiyo jinsi ambavyo matendo ya mwili yanakosa nguvu kwako. Hii ndiyo sababu Kumfundisha mwamini neno la Mungu inatakiwa iwe ni kipaumbele cha makusanyiko ya waamini kila mahali. Warumi 6:14, kwa maana dhambi haita watawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Nionyeshe mwamini anayeteswa na maisha ya dhambi, nitakuonyesha jinsi alivyo mjinga katika elimu ya Kristo. Elimu ya Kristo na dhambi havikai nyumba moja. Naamini umebarikiwa. Itaendelea. Kwa maombezi na ushauri wasiliana nasi. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka. Wasiliana Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 922658, 0657 922658. Imesomwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Uwe na siku njema.